Staki uso, staki uso, staki uso, no. Rende ni so, wezi ni show, we doing okay. When ni mwongo but it's okay. Wanasikiza hadi Bombay, that's 'cause I don't play. Wanatunisha hadi Taipei, you niggas got to pay.
Yeah. Mambo vipi man, it's your boy Kayvo KForce namba 8 ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. Sickest in the game man. Wenye wanajua wanajua, wenye wajui watajua. You already know.
Nachotea saizi nateketea, stari za kuwachomea, fake MCs watapotelea, namba 8 drill ikitokelezea.
Yo, you already know man, it's your boy manze, na niko hapa kwa Flow and Tell yani, to talk about the song and break it down yani.
Ghetto ni so,
Hiyo song inaitwa Namba Nane Drill. It's part of a larger album called Namba Nane Drill. So this song is like the title track for that album yani. So yeah man, that's what it is. Namba Nane Drill, as the name suggests yani, hiyo ni drill ya Kibera manze. Unajua hakunanga drill mingi inatoka Kibera. Drill inatoka Kibera inakwanga tu Big Yasa, KForce na Wakuu. So there's not much drill kutoka Namba Nane, so because drill mingi inakwanga imetoka on the east side. So this was just me trying to just remind guys that hata on this other west side of town pia kuna drill music inaendelea na inatoka particularly from Kibera and all that yani. So yeah. The lyrics zinakoga ghetto ni so wezi ni show we doing okay, we ni mwongo but it's okay. So hiyo inamaanisha tu, by kusema ghetto ni so inamaanisha it's not literal yani, like the slum is big. Inamaanisha tu like mindset ya msee mwenye anatoka kwa hood inafaa ikuwe wider than just your surrounding yani, unanipata? And hiyo place nasema we ni muongo but it's okay ni a lot of creatives saa zingine hujipata wamejisahau, wanaacha kujiexpress, wanaacha kuongea juu ya environment yao na situation yao. Like guys just start imagining things and rapping about them. I know it's cool and all, but art is a reflection of self yani. So you can cap if you want, but ultimately you have to express yourself in the best way you can for the people who are listening to you and just supporting your craft and all that. Hiyo place inasema yeah, we doing okay inamaanisha tu like the industry is slowly growing, it's slowly evolving, because normally hata mi sikuwa msee mwenye nafanya trap hip hop. It wasn't like I wasn't doing drill hip hop, but tumefika that era ya rap yenye wase wanafanya pia drill music. But the best I could do was just try and express myself on this new style ya rap yenye inaitwa drill. So nothing changes, my lyrics don't change, my outlook on things don't change. The only thing that changes is the vibe yani. So yeah, so that album ilikuwa inaongea juu ya hiyo tu.
When ni mwongo but it's okay. Wanasikiza hadi Bombay.
Wanasikiza hadi Bombay, you niggas got to pay. Wanasikiza hadi Taipei. That means like courtesy of the internet yani, we are not, hatuko contained yani, ile design tunasikizwa tu mtaani ama Kenya pekee ama Africa pekee. So like courtesy of the internet, the whole world is listening manze. So like ni aje kama dunia mzima ina appreciate kenye inafanyika in Africa yani, we should embrace it more and just spread our wings and get out there a bit more, share our culture with the world. Na mi place penye natoka ni very foreign to most people yani. Kibera ni mali yenye a lot of people wanatakanga kukuja like kukuja wa put their boots on the ground waelewe kuna kwanga aje, cause it's a bit mystical yani. Just like myself as an artist pia nakwanga mystical kiasi. But yeah, so Namba Nane Drill ni, it's just what it is yani, a representation of the hood yani, from my own perspective yani. So it's not all gloom and doom yani in the slum. It's other things going on. It's creatives coming out of there. It's a lot of interesting things that go on there.
Besides the poorism that some influential people try to promote, yani, about the slum. So yeah, that's pretty much it in a nutshell.
Hey, wasn't it show, hey, wasn't it show, hey, wasn't it show, hey. Naishi kwa shamba ya mawe, shetani tu na wanawe kabla wa
Saizi ni kuwaombea maniga wako na umbea, walitry kunichekelea, saizi naogelea. So hiyo inamaanisha tu like my mantra, I'm not a person that holds on to every negative thing that is done to me by whoever does it, yani. Mi ni ule msee mwenye, man, I keep the past in the past, yani, unashika. So plus people will always talk, manze. Hata Mother Teresa kuna wasee wenye walikuwa na vitu mbaya za kusema juu yake, yani, unashika. So hiyo place nasema walitry, maniga wako na umbea, like it's a lot of gossip, it's a lot of just spreading of rumors and all that, nini nini. And considering venye tu nimesema previously, I'm a very mystical guy, manze. Mimi, besides my music, there's nothing else guys know about me except what I do, unashika. So that's why unapatanga wase wengine wako na kamshene fulani ama wako na mastories zenye wamecook up kwa kichwa yao ama their own ideas of who I am, which is not accurate always, like at least 99% of the time, yani. So nikisema maniga wako na umbea, walitry kuniongelea, kabaki nimewachorea, that means I just ignore all that and just focus on what I do, because that's what I'm good at. Them, they're good at talking and gossiping. Me, I'm good at rapping and doing this rap thing, yani, to the highest level, yani, to you already know what it is. So yeah, man. Plus we pray for all those who wish bad things upon us. We pray for them to change their hearts and see the light, yani, and just see some good in things, yani. So yeah, that's pretty much what those lines zinamaanisha, yeah.
Moto for sure.
Walitry kuniongelea, kabaki nimewachorea. Mambanga walinichochea, kabaki nimewachotea. Saizi nateketea, mistari za kuwachomea, fake MCs watapotelea, namba 8 drill ikitokelezea. So like growing up in the hood, yani, tulikuwanga na a lot of problems with the law, yani. Sometimes the law walikuwa wana get a bit too aggressive, and sometimes you'd be taken to the station, yani, over some things that you don't know, ama over affiliation tu na the wrong type of crowd, yani. Na unajua ni Kenya, manze. Kenya uko nao kwa mfuko ndo ilikuwa ina determine kesi yako, yani. So hiyo part nasema mbangali ni chochea, ikabaki ni machotea. Hiyo mnajua, manze, hiyo ni self explanatory, manze. Kenya, if it wasn't for corruption, like half the population would be in jail.
Nimepotea. Flozo wanga there, drip wanga kwa
Yeah, man, relationship ya Wakenya na polisi tunaijua. So this is one of the few incidents zenye corruption works for the mwananchi kidogo. So it's nothing to smile about, but it just is what it is, yani. So saizi nateketea, mistari za kuwachomea. So it just means kuteketea kwa Kiswahili sanifu si ni like it's like burning, kuchomeka yani. So kuteketea, it just means I'm on fire, yani, with the raps and the way I deliver my lyrics and all that. So kuteketea ni hiyo kuchomeka, na kuwachomea is making guys who are not doing it the way they should or to the best of their capacity. It's like it's in a sense it's like exposing guys who are masquerading as hip hop artists, but they're not really doing it the way it should be done or from within. Kuna wase wanaifanya ndo wakuwe ma influencer and all that, they're not really. So hiyo kuwachomea ndo hiyo. So saizi nateketea, mistari za kuwachomea, fake MCs watapotelea, namba 8 drill ikitokelezea, unashika. So hapo hivyo ni self explanatory kiasi, because you know that's what we do, manze. Kazi yetu ni ku stand out above the crowd, yani. Yeah.
Plus I'm 6'4", man. I gotta stand out even when I don't want to. So yeah, man. So kwa chorus venye hizo lyrics nasema ghetto ni so staki uso wezi ni show Unaniget? Hiyo inamaanisha tu like the slum, like I said, is huge, and also the mentality is like that goes along with the slum, lest you wanna be, unajua ghetto pia ni prison, unaniget? So the mentality that goes with coming from the hood should also be big, ndo pia usibaki tu the same place yenye umekuwa all your life na nini nini. Na uso ni ngori, uso ni drama, uso ni all those negative things that you encounter in life, all those bad challenges. Unajua kuna challenges zenye zinakujenga na kuna challenges zenye zinakubomoa. So uso ni hizo, yani hiyo ni ngori, ni drama, ni negativity. So sitaki uso, hiyo inamaanisha tu sitaki ngori, sitaki drama, sitaki negativity, sitaki anything that's not uplifting me or just pointing me in the right direction, yani. So that's pretty much what the chorus says.
Mziki nimekawia kwa industry nimekolea.
The second verse, the lyrics inaenda ustake jua ni jea hater dhani nimepotea, flow yo wanga there, drip wanga kwa kojolea, girls haga there, kona shape ya kodolea, mziki nimekawia kwa industry nimekolea. Hiyo inamaanisha tu like you don't want to know what it is yani that I do. You just focus on the music yani. Na hapo flows wanga there, that just means like kwa wase wote wenye rap huku Kenya, I don't think there's anyone who has better flows than your boy yani.
Moto for sure, wazeni show,
Guys can brag about other things, but when it comes to flow tu yani, like just keeping an interesting flow and just vibing with the beat and just weaving in and out with the punchlines and the bars, I don't think there's anyone who does it better than the sickest in the game, who happens to be myself yani.
Quality life huwezi mpata kwa maternity.
So alafu kuna hiyo line inasema hiyo line inasema girls haga there kona shape ya kodolea. So unajua siku hizi manze si msupa kaa na haga. That's not me who says that. It's popular culture inatuambianga siku hizi manze mdem kama hana ile shape yenye iko popular, mainstream, wase wanasemanga she's not the finest, but that's not my sentiment. Hiyo ilikuwa tu mimi speaking about popular culture yani, nashika. So shape ya kodolea, so unajua kukodoa macho ni when you're surprised, unafunguaga macho yako wide open yani, unashika.
Get on so, staki
Alafu drip ya kwako jolea ni kawaida manze, your boy stay fly, your boy stay clean, your boy stay shining, looking good, smelling good, all that good stuff yani. So as a person who is influential in their own way, you gotta dress how you want to be addressed pia. So hapo hiyo ndo kenye inamaanisha na drip ya kwa kojolea yani. It's no longer dripping, it's a steady stream of hot drip.
Bangali nichochea, baki nimewachotea.
Damn. So hiyo line inasema twende tuseti mjani, tushakuwa superstar mtaani, mboka ni safi jamani, na sare watiaji mtaani. So twende tuseti mjani, hiyo ni self explanatory manze. Mjani wase wanaijua, 420 ilikuwa juzi tu, you already know. So plus tushakuwa like personally in the hood yani, me I'm a very famous guy in my slum yani. A lot of guys support me and I appreciate each and every last one of them yani. Na pia wenye wani support wale watiaji manze, tunawachanga tu huko mtaani manze, tukienda tukigrow na tukisonga mbele yani. So kuna wase wenye of course siku hizi siishi mtaani, nilihama kitambo huko sana, like very long time ago. But kuna wase wa mtaani wenye I still move with the guys yani. So kuna hawa wase wenye bado mi move now because they're my guys, they're my day ones, they're my support system in a sense yani, at least with the art and all that, and with life, certain aspects of life. Na pia wale wase wenye wako salty kiasi au Tunakwanga tumewaacha wakuwe salty huko hivyo mtaani, si tukusonganga mbele ama ni aje?
Staki uso, no.
You already know.
Rende ni so, wasn't it show, We doing okay. When ni mwongo but it's okay.
Nakwanga streets, shower tu ndo kitu nirudisha kejani. Homie anadai adai ungeus kama uwa bebani. So hiyo inamaanisha tu manzee, mi nakwanga hustler manzee. I rarely even, like in a week naweza ona my son very few times, cause saa zingine naweza jipata nimemochoka kaa bado amedoze, ama saa zingine narudi kama pia bado amedoze, unashika. So mi urudingi mtaani tu kupiga shower. It's a very strong punchline, that one, cause hiyo inamaanisha shower tu ndo kitu nirudisha kejani. I only go back to the crib to freshen up and then I'm out again. That just shows that I'm constantly moving, I'm constantly hustling, I'm constantly just trying to grow my brand and reach new people and reach new audiences and all that.
Ghetto ni so, Staki uso, Moto for sure.
Nashika. Alafu hiyo part inasema homie anadai adai ungeus kama huwa habebani. So unaona si mimi ndo nadai hivyo, ni homie anadai hivyo. So a lot of guys nowadays, they don't like wanawake wenye wanajijua ama wanajiheshimu. Wase wengi wanajipatanga they tend to lean towards maslay queen ama madem tu wenye wako out there for their entertainment, yani unanishika. So a lot of guys don't want to associate with women who are like, just morally upright. Wase wanapenda madem wenye moral zao ziko bento broken kabisa. So unajua kubebana, it's just giving it up yani. So a lot of guys, na pia hii hookup culture yenye inaendelea saa hii inafanya wase wengi wana lean towards wanawake wenye wako na questionable morals tu yani kidogo. So madem wenye ni the life of the party, but unajua life ni kupati, hata unaona si upati once in a long time, ama hata kama ni kwenda out sina kwanga weekend tu. You can be a party girl on a Monday, you can be a party girl on a Tuesday. So that's not me, that's just what society and popular culture is pushing as a narrative right now, that wase wataki madem wenye wako morally upright. So hiyo line yenye inasema homie anasema hadai ungeus kama wabebani, that just means that.
Wasn't it show?
Usiku sako ni mafisi hapo hata kama waonekani. Jeshi lilewa jangwani, jeshi haidai machwani. So usiku sako inamaanisha tu like we grind a lot yani. Sometimes hustle yetu ina surpass the normal hustling hours za mchana. Tunajipata tume hustle mpaka usiku, cause unajua hii ni Kenya manze, huwezi survive na hustle moja. Unaweza jipata manze, unaweza pata msee anafanya such and such a hustle mchana, usiku ako na hustle yake ingine, unashika. So hiyo inamaanisha tu hivyo, usiku sako ni mafisi hapo hata kama waonekani. So pia it has a double meaning ya kuonyesha that there's not much good that happens at night yani, unashika. Just because you don't see the evil that happens at night doesn't mean it's not happening. So hiyo ni line iko na meanings mbili yani, unashika. Alafu hiyo part inasema jeshi lilewa jangwani, jeshi haidai machwani. Hiyo inamaanisha tu like, we grew up in a very harsh environment. You know, the desert is a harsh environment. Jangwa ni desert yani. So coming from such a background yani, a very humble background which is also very harsh, inamaanisha tu that we're out here to get paid manze. Mambo ya kujaribu kulipa watu na exposure, forget that manze. So hiyo kutulipa pia peanuts hiyo for our creativity and our outlook and our entertainment is just not right, and it doesn't sit well with me. So if you're not paying me what I'm worth manze, don't even call me man. Nashika. So hiyo jeshi lilewa jangwani, jeshi haidai machwani, those lines simply mean that. So hiyo line inasema, it's just a continuation. Tulikuwa nasema jeshi lilewa jangwani, jeshi haidai machwani, jeshi iko na watu wanangoja kuweka kitu kinywani. So unlike kitambo yani, Right now when I'm doing my music, I'm doing it from a different place yenye I'm also a dad, yani, unashika. So besides sharing my creativity with the world, yani, I also have people who depend on me. And by people who depend on me, I just mean that I have a son, a young son, mwenye I have to take care of. So ukinilipa hizo machwani, and machwani is not necessarily my 50 bob. I'm just saying if you pay me less than my value or less than what I deserve or less than what I worked for, it doesn't just affect me. It also affects my ability to take care of my young boy. And it's not ideal. Hakuna msee mwenye anataka kushindwa ku take care of their family and all that. So it's a deeper meaning to that.
What for sure, eh? Wasn't it show, eh? Ghetto ni so, eh? Staki uso, eh?
Mistari ni deadly, delivery safi, utadhani ni Pumwani. Unaniget? Okay, I'm not sure. It doesn't say delivery safi, but hiyo place tu ya delivery na Pumwani it's kind of funny, even if it rhymes, because I was also born in Pumwani Hospital, yani, nashika, in the 80s, of course, the late 80s. Na delivery daily, utadhani ni Pumwani. So hiyo inamaanisha tu mi make music kila siku, yani, unashika. Just the way a maternity hospital delivers babies every day. Every day babies are born in there. So, and all this music that I make, manze, is close to my heart. It's like my babies, yani, unashika. So that's why nimepeana hiyo punchline ya metaphor ya kucompare hospitali na venye mi deliver. So my music is close to me, that's my babies. Na pia maternity hospital, you deliver babies. So in a nutshell, that's what it actually means, yani. It's a hell of a metaphor. It's a hell of a metaphor. I even surprised myself with that.
Kama waonekani, jeshi lilewa jangwani, jeshi haidai machwani, jeshi iko na watu wanangoja kuweka kitu kinywani. Mistari ni safi, delivery daily, utadhani ni Pumwani.
Naishi kwa shamba ya mawe, shetani tu na wanawe. Kabla wakule wanawe, shori aliambiwa bila doa sigawe. Akona mentality ya kuwatoanisha for eternity. Anasema na hustle ya quality life, huwezi mpata kwa maternity. So tunaishi kwa shamba ya mawe simply means, manze, si unajua Nairobi ni concrete jungle, manze. Hivi ni place noma yenye, manze, kama uko na willpower kidogo, manze, utarudi moshadha, si ati nini ama nini. Kabla wakule wanawe, it just means that ni aje, try and understand the situation, try and understand what's going on, like kwa environment yako and around you and in your own personal life before you make any moves that might be life altering or life changing, yani, unashika. Shori aliambiwa bila doa sigawe, which tunarudi pia hapo kwa popular culture, manze. Unaonanga siku hizi madenge o mangeus ama wanawake tu, yani wanakuanga popular culture imefanya ikae ni kama they're up for sale, yani, unashika. Like kama una pesa, hana time yako, unashika. Hata ikuwe ni pesa yenye imsaidii, unashika. So like you just have to have money in order to buy time from women, unashika. So unfortunately that's just what it is, yani popular culture hiyo ndo narrative yenye na push. I don't really agree with it, but it is what it is, manze. Wanasemanga think as you like but behave like others. So shori akona mentality ya kuwatoanisha for eternity. So unaonanga siku hizi like dem akikuwa on some gold digger traits, yani unaonanga hata everyone just encourages it and not many people see it as a vice, yani. So unapata hata wenzake wanamuencourage, popular media inamuencourage kutoanisha wasee. So kutoanisha msee for wasee wenye wabongangi sheng, yani if you're watching me huko TZ, kutoanisha ni, it's just gold digging. Kutoanishana ni gold digging, like amongst the ladies or the young guys who are out here. So akona mentality ya kuwatoanisha for eternity.
So the problem is that we forget that we're not getting any younger. Unashika, huwezi kuwa gold digger into your 30s and 40s. Unashika, so your mentality inafaa, we need to check that. We need to check that with this generation and the coming generation, with our kids, if we have daughters, unashika, and sons, of course. So it's something that we need to look into. Anasema na hustle ya quality life huwezi mpata kwa maternity. That means ladies nowadays and even young guys, some young guys, they don't value relationships as much yani. Unashika, wase wengi wana, people don't value them, and you know you can't have, okay, you can have kids even without relationships, but wanawake wengi huona ni kama hiyo it'll stop the party, just having kids ita stop the party. So that's what it means. Hiyo party yenye anasema na hustle ya quality life huwezi mpata kwa maternity, because wanawake wengi huonanga ukiget mtoi ina stop sherehe, na you know sherehe sheria. Not for me though, but popular culture. So hiyo place nasema ninjas act like they don't know, watajua wajui wakishikwa koo. Hiyo inamaanisha tu like you better act familiar yani manze. Act familiar, act like you know what's up, plus act like you know KForce is sickest in the game yani. But hiyo part inasema watajua wajui wakishikwa koo, hiyo inamaanisha tu that by the time you figure out some things, inakwanga already too late. Unashika? So yeah, it's like a double entendre slash a metaphor yenye it's for the blessed few who are blessed enough to understand these things yani that we do with this rap music yani. But at the same time, it's simple enough to understand even if you're a surface level listener. So yeah, hiyo ngoma is just to show you that drill music does not have to be ignorant. It does not have to be shallow. It does not have to be surface level. Unaweza kaji-express na ukuwe na creative freedom kubwa sana even when you're doing drill music. It's not just about the beats and the dances. It can be used as a mode of expression yenye iko much deeper than some people would like to think that it is yani. But at the same time, it can also just be vibes yani. Unashika? So unasikianga hizo ma instrumental. Hii ni mziki yenye ni all about the beats and how it feels and just the vibes and the good vibes that come with everything. So yeah, sickest in the game, kama kawa kama dawa, wenye wanajua wanajua, wenye wajui watajua yani. Kayvo KForce. So hiyo ngoma yenye tumei break down inaitwa Namba Nane Drill, and it's part of a larger album. Hiyo album inaitwa Namba Nane Drill, and to stay with the theme, the album has 8 songs, so song 8 pia. The album ni all drill, imeproduciwa na my homies yani, anaitwaje, Guna the creator. Yeye ndiye amemake hizo matrack yani. Ni vile mimi muita GTC, that's why nachanganyikiwa kiasi, but anaitwa GTC, Guna the creator. Yeye ndiye ame make all those beats. And special shout out manze to my producer, anaitwa So Fresh. So Fresh is in the building, man. That's my guy. Yeye ndiye ame mix na kumaster the whole project yani, na kuiput together tu ile yani, because even hata ukisikia wewe mwenyewe manze, the sound is superior, the sound is dope yani. So shout out So Fresh manze, I know you're watching manze. Mad love, mad respect yani. So yeah, yeye ndiye ameiput together. The video that we just saw was directed by myself na the homie Provoke yani. Yeye ndiye ameishoot na kuicut up yani. Na just to stick with the theme ya Namba Nane, the video pia hiyo yenye ya hiyo Namba Nane Drill yenye tume review the lyrics right now, it was shot entirely in my slum Kibera yani manze. So shout out to my people manze, wase wote wenye walinisaidia kuiput together. Shout out to you, shout out Waku, shout out Big Yasa and everybody else mwenye ana do that drill music huko hivyo mtaani manze. I got you. KForce manze, big bro, kama ka you already know.
So the album is available on all major streaming platforms. Yani we ingia huko Boomplay, ingia huko Mdundo, ingia huko Spotify, ingia huko Apple Music and all that.
Ghetto ni so, wasn't it show, we doing okay.
Yani manze, ile yenye nakubamba, ingia huko utapata the album manze.
When you but it's okay. Wanasikiza hadi Bombay.
So yeah man, gotta hold it down for the hood manze.
That's 'cause I don't play. Nachumisha hadi Taipei.
And manze, msisahau play KE Music man.
You niggas got to pay. Saizi ni kumbea. Nigga wako na ubea.
KE Music ndo the dopest music that exists on this continent.
Chekelea. Saizi naogelea. Try kuniongelea.
Yani I don't care who else is out there.
Tabaki nimewachorea. Baki nimechochea.
Kenyan artists are the greatest.
Baki nimewachekea.
Kenyan artists are the most hardworking.
Saizi nateketea. Mstari za kuwachomea.
Kenyan artists are the most resilient manze.
Fake MCs watapotelea.
Support them to the best of your capacity.
Namba 8 drill ikitokelezea. Ghetto ni so, staki uso, moto for sure, wezi ni show, Ghetto ni so,
Yani kama ni shows, pull up. Kama ni music, stream it, download it, buy it. Kama ni merch, nunua. Usiache ipite tu, si ndio?
moto for sure, wezi ni show.
Play KE Music man.
Stake Johnny J, hater dhani nimepotea. Flozo wanga there, drip wanga kwa kojolea. Girls haga there, kona shape ya kodolea. Mziki nimekawia, kwa industry nimekolea.
Yeah man, sickest in the game.
Tuseti mjani, tushakuwa superstar mtaani.
You already know man. Hapa hivi ndio tuna break down hizo ma lyrics man.
Mboka ni safi jamani, na sare watiaji mtaani.
Make sure you tune in and keep it locked.
Na kwanga street shawa tundo kitu nirudisha kejani. Homie anadai hadai ungeos kama huwa habebani. Usiku sako ni mafisi hapo hata kama waonekani. Jeshi lilewa jangwani. Jeshi haidai machwani. Jeshi iko na watu wanangoja kuweka kitu kinywani. Mistari ni safi, delivery daily, utadhani ni Pumwani. Ghetto ni so,